Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa barik ala sayidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru Allah kwa kutuwafikia kuamka salama na tumeingia katika shughuli zetu za kiofisi salama, na hasa sisi tuko tayari kama mnavyonisikia, ikiwa katika ofisi yetu ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga. Anaongea na nyinyi ni ndugu yenu Ismaili Habibu Makusanya Alnkindi. Leo nina furaha kubwa ya kuuzungumzia na kutoa taarifa fupi mfuko wa Mheshimiwa Mufti Alfahama Al-Allama Sahibu al-Maqam, mzee wetu kipenzi chetu, ambaye kwa kweli ndiyo kimbilio la Waislamu na ndiyo kimbilio la wasiokuwa Waislamu, bali tunaweza tukasema kuwa ndiyo kimbilio hata ya nchi yenyewe ya Tanzania, kwa sababu mara nyingi sana Mheshimiwa Mufti anatutaka Waislamu na wasiokuwa Waislamu tuishi kwa amani na utulivu katika nchi yetu. Kwa hiyo hata serikali yenyewe inajua na inafahamu kuwa Mheshimiwa Mufti ni mdau mkubwa sana katika nchi yetu hii, kupatikanwa amani na utulivu kupitia kwake katika kinywa chake na vitendo vyake. Kwa hiyo si tegemeo tu kwa sisi Waislamu, bali hata wasiokuwa Waislamu na nchi nzima wanafahamu hivi. Kwa hiyo leo nataka nitoe taarifa fupi tu kwa Mheshimiwa Mufti aliyenichagua kijana wake dhaifu, kijana wake mwenye kuwa na uhitaji mkubwa, kijana wake ambaye amemmuhtari mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote, na mimi nikachukua majukumu ya kutekeleza kila ambalo analoliamrisha Mheshimiwa Mufti, na hasa katika mkoa wangu wa Shinyanga tulitekeleze. Na mambo mengi sana ya kutekeleza, lakini nimeanza na mfuko wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa sababu ndiyo sosi, ndiyo al-mukhur. Likikamilika hili la mfuko wa Mheshimiwa Mufti, mambo mengine yote yatakamilika, kwa sababu pesa ndiyo kila kitu. Hata kama ni rais, ukiwa na pesa katika nchi yako, wananchi wanatoa vizuri katika biashara zao, wanalipa vizuri TRA, zinaingia serikalini, chama kinatoa, serikali inatoa, rais anakuwa na jeuri ya kwenda mahala popote na akasaidia, kwa sababu ana pesa. Na ndivyo walivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu amefanya kisimamisho cha dini, kitu ambacho kitakachosimamisha dini kwa uhakika ni pesa. Adirham wa dananir, pesa. Kama hauna pesa ni mnuko katika jamii. Watu wanakuja kwako uwasaidie, hauna chochote. Watu wanakuja kwako wapate msaada mbalimbali kulingana na haja zao, hakuna chochote. Kwa hiyo pesa ni kila kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, kwa kazi ambayo ulionipa na ukawapa mashehe wengineo wa mikoa ya kuhusu habari ya mfuko wa Mufti wa maendeleo kwa ajili ya manufaa yetu, Na mimi nilisema kwamba namuomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe mkoa wetu huu wa Shinyanga uwe ni mkoa wa kwanza kwa Tanzania kuitikia kila ambalo Mheshimiwa Mufti atakaokuwa ameliagiza, kila ambalo litakaokuwa limeagizwa na viongozi kutoka juu. Sisi watu wa Shinyanga tuwe ni watu wa kwanza. Na nikatia ahadi ya kuwa maadamu nitakuwa mimi niko hai, sijafa, basi nitahakikisha kwamba jambo hilo la kutoka juu ikiongozwa na Mheshimiwa Mufti na viongozi wengineo tunalitekeleza kwa vitendo. Nitateremka, nitakuwa ni shehe wa kwanza kuteremka mpaka chini. Hivi sasa tunawataka mashehe, na hasa katika mkoa wangu nataka mashehe wenye kujishughulisha na mambo ya dini wawe ni watumwa wa wanaowaongoza, sio wawe ni watu ambao wa kuwatukukia wanaowaongoza, kuanzia shehe wa mkoa mpaka imamu wa msikiti katika mkoa wangu wa Shinyanga. Sasa Mheshimiwa Mufti, mimi nimefanya juhudi juu ya mfuko huu kwanza katika mkoa wa Shinyanga, kwa maana ya kuwa mkoani hapa nimefanya juhudi sana kuhakikisha kwamba kila shehe anatoa. Kwanza nikaanza mimi mwenyewe shehe wa mkoa, lakini pili tukienda mashehe wa kata, mashehe wa wilaya wote wametoa. Hapa natoa kwa ufupi tu, lakini tatu, mashehe wa kata wote wametoa, na taarifa yao itakuja muda karibuni tu, itakuja kila shekhe aliyotoa na faili yake na namba zake za simu. Kama ni shekhe wa mkoa ni shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya shekhe wa wilaya, ni wilaya gani na simu yake ni ipi, na hivyo hivyo katika kata, na hivyo hivyo katika misikiti. Maimamu ambao tuliowafikia kuanzia kwenye wilaya, kata mpaka mkoani, wote hao watatoa na namba zao za simu na wilaya na mkoa na msikiti. Kwa hiyo mimi nimekwenda katika wilaya nikafanya juhudi, nimekwenda kwenye kata nikafanya juhudi, mpaka vijijini, nimetembea mpaka vijijini kwa ajili ya kutangaza mfuko huu, na wote hao wameitikia. Misikiti ambayo iliyokuwa na uhai yote imeitikia. Kuna changamoto kidogo ambazo zilizopo na hasa vijijini, hizo nitazitolea taarifa rasmi wakati ule ambao tutakapokuwa sasa Mheshimiwa Mufti ndani ya siku chache tu, hata siku 5 hazifiki, ili nitoe taarifa kwa maandishi iende kwa Mheshimiwa Mufti na fomu ile nijaze. Kila shekhe ataonekana, kila imamu ataonekana. Kwa hiyo nikaona nitoe taarifa hii fupi, na hasa katika mkoa wangu wa Shinyanga, Mheshimiwa Mufti ajue kinachoendelea katika mkoa wetu huu wa Shinyanga. Na nilikuwa nimewapa maimamu siku 3, mashehe siku 3 wa kata na mashehe wa wilaya siku 3, wakaniomba kwamba shekhe, tunaomba siku 3 hizi ziishe, lakini siku ya kwanza au ya pili yake tutakuwa sote tumelipa. Na mimi nikawakubalia, kwa sababu jambo hili tunataka tufanikishe liwe ni jambo zuri, na hasa katika mkoa wetu wa Shinyanga Tukishalipa tayari na taarifa nikatoa huko, sasa tusubiri mwezi wa tatu mwanzoni tuanze kulipa sasa wale ambao tukaokuwa hawajalipa mwezi wa pili. Sasa tuje tusubiri mwezi wa pili. Mwezi wa pili ambao hawajalipa na wenyewe kazi ni ile ile, wembe ni ule ule, wote mpaka tulipe mpaka siku ya Kiyama. Jambo hili ni endelevu. Jambo hili la kutoa hili ni maendeleo ya uendelevu. Hata kama Sheikh Makusanya atakuwa amekufa, akija shekhe mwingine, kazi ni ile ile, wembe ni ule ule. Hakuna kutoa halafu ukasema kwamba nimemaliza sitoi tena. Hapana. Wewe ni mtu wa BAKWATA, wewe ni mtu wa baraza, na sisi baraza ndiyo chombo kikuu katika vyombo vyote vya dini Tanzania. Kwa hiyo watu wanaangalia, je, BAKWATA kama BAKWATA wanaitikia? BAKWATA kama BAKWATA wanafuata? BAKWATA kama BAKWATA wanatekeleza? Sasa sisi ndio ambao tunatakiwa tutekeleze wana baraza. Na huko uliko huko, kama ni kwenye kata au kama ni kwenye wilaya au kama ni kwenye msikiti, kuna miradi ya BAKWATA huko. Hiyo miradi ya BAKWATA hiyo ndio nataka tuone sasa inawajibika kutoa fungu lake katika mafungu yanayotoka huko katika kata, katika msikiti, katika wilaya, kunufaisha harakati za Mheshimiwa Mufti. Sitaki mimi kumuona mtu katika mkoa wangu anatunyisha pua, anasema kwamba mimi niko kwenye msikiti, hii mali ni ya kwetu sisi, wilaya hawahusiki wala mkoa hawahusiki. Hii ni mali ya baraza, na mwenye baraza katika mkoa, mwenye kuhusika ambayo ni masuhulia atakayeulizwa ni shekhe wa mkoa, katika wilaya ni shekhe wa wilaya, katika kata ni shekhe wa kata. Sasa usiende ukavurunda mambo huko katika kata yako ukasema kwamba shekhe wa mkoa hawezi kutuingilia, au katika msikiti kwamba shekhe wa mkoa hawezi kutuingilia. Mimi nitakwenda mpaka katika msikiti nione mambo yanakwenda sawa. Na hivi ndio Mheshimiwa Mufti anataka wawe ni mashehe ambao wenye kuwajibika na kujitambua. Ndio tukaambiwa kuwa man lam yahfadh thalatha fabi'uhu walau bikafi ramad, mtu ambaye asiyekuwa amehifadhi vitu vitatu, akawa ana vitu vitatu, mtu huyo muuze hata kwa konzi la majivu, hana thamani. Moja katika jambo hilo, katika mambo hayo matatu, ni haqu wajibi, ni haki ya wajibu wako kama imamu. Una wajibu gani kama imamu? Ni haki ya shekhe wa kata. Una wajibu gani wewe kama shekhe wa kata? Ni shekhe wa mkoa, haki yake ana wajibu gani kama shekhe wa mkoa? Sio shekhe wa mkoa kazi yako ni kualikwa tu kwenye hafla, katika hafalati mbalimbali, kwenda kula wali wanazi na maharagwe au na kuku mtetea, eti ndiyo kazi yako hiyo, kwamba ndiyo wajibu wako huo? Hapana. Wewe kama shekhe wa mkoa una wajibu. Wajibu upi? Wewe kama shekhe wa wilaya una wajibu. Wajibu upi? Wewe kama imamu wa msikiti una wajibu. Wajibu upi? Kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, atambue wajibu wake aliyokupa Mheshimiwa Mufti. Wewe kuwa shekhe wa mkoa, mufti ndio aliyekupa. Wewe kuwa shekhe wa kata, mufti ndio aliyekupa. Wewe kuwa imamu, mufti ndio aliyekupa. Wewe kuwa shekhe wa wilaya, mufti ndio aliyekupa. Na sisi tuko katika kusimamia vitu kwa niaba ya mufti. Imamu kachaguliwa na shekhe wa kata na shekhe wa wilaya kwa niaba ya mufti. Shekhe wa kata kachaguliwa na shekhe wa mkoa kwa niaba ya mufti.
Shekhe wa wilaya mufti mwenyewe kachagua, shekhe wa mkoa mufti mwenyewe kachagua. Sasa tuna wajibu gani sisi baada ya kuchaguliwa? Ni kuvaa kanzu tuna kofia na kupiga kogo tu? Jambo likitoka juu hakuna kutekeleza. Sasa ni lazima mashehe zangu, maimamu wangu wa kata, maimamu wangu walioko katika kata, mashehe zangu walioko katika kata, mashehe zangu walioko katika wilaya, kila mtu mmoja atekeleze wajibu wake. Na nikikuona tu hautekelezi vilivyo, sintosita kutekeleza, kuchukua hatua za kisheria, utupishe watu wengine waje waongoze. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kwa hiyo sasa imebakia sasa nimtolee Mheshimiwa Mufti, hii kwa natoa kama vile utangulizi tu, nimtolee Mheshimiwa Mufti kila imamu aliyotoa, tuwe tumefunga mlango huu, tusubiri mlango wa pili. Wabillahi tawfik.